Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha The Interview Show, tunazungumzia masuala mbalimbali ya kijamii, ya kiuchumi, kiutamaduni na masuala mengine yote yanayojitokeza katika jamii. Lakini leo hii tutakwenda kuzungumzia zaidi masuala ya kijamii. Kwa bahati nzuri tumebahatika kupata mgeni, msanii mkubwa sana katika mkoa wetu wa Iringa, lakini pia si msanii mkubwa katika mkoa wetu tu, bali ni msanii mkubwa sana hata katika mikoa mingine ya jirani. Atakwenda kujitambulisha kwa jina lake, lakini pia ataweza kutuelezea baadhi ya mambo yanayohusiana na masuala yake ya mziki katika kipaji chake cha usanii. Twende moja kwa moja kwa mgeni wetu. Karibu sana.
Asante sana.
Umependeza sana.
Shukrani.
Karibu sana katika kipindi chetu cha The Interview Show.
Nashukuru na naona kama ni bahati ya mimi kuwepo hapa muda kama huu hapa. Nashukuru sana.
Okay, karibu sana, karibu sana. Labda tupende kufahamu kwanza kwa majina yako halisi.
Majina yangu halisi naitwa Vincent Bundara.
Okay, Vincent.
Ya, asante.
Karibu sana Vincent. Naamini ni mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava.
Haswa.
Okay, karibu. Na kwamba nyinyi wasanii mara nyingi mkishaingia katika masuala mazima ya muziki huwa mnaacha majina yenu halisi, lakini mnakuwa mnatengeneza majina yenu ya kiusanii, kwamba ndio mnasema ubunifu, si ndio?
Ya.
Umetuambia jina lako halisi unaitwa Vincent, labda utuambie jina lako la usanii unatumia nani?
Okay, ni halisia kwamba tunapoanza career ya mziki watu wanatamani kuwepo na majina unique ya kututofautisha sisi na watu wenye majina kama ya kwetu tulioacha kwenye jamii halisia. Kwa maana hiyo mimi nikateua, nikapendekeza pia jina langu natumia Navo Rhymes.
Navo.
Yes.
Navo Rhymes. Sasa hapo inabidi tueleze kwa sisi Waswahili, unajua sisi Wabongo hatuelewi maana yake, hatujasoma Kiingereza nyingine. Unaweza ukatuambia nini maana ya Navo Rhymes?
Navo ndo jina halisia, lakini Rhymes ni ile imesimama tu kuonyesha basi ni mashairi, yani kwamba ipo kimziki zaidi, lakini Navo ni kirefu, ni kifupisho cha N New A Amazing V Voice O Off, ila hiyo H taiacha fumbo
Kwa nini tuambie, tunatamani kuelewa.
bana. Ni mambo mengine ambayo watu wasipate swali la kujiuliza, kwa nini aliweka hiki, lakini naomba tu ishie hapo.
Okay, sawa Navo. Lakini kwa nini uliamua kutumia Navo ukashindwa kutumia jina lingine?
Navo kwa sababu kwanza ni jina unique, alafu pia napopata majina mie mara nyingi before Navo kuna majina mengi nimepitia na yote huwa sijipatii mimi mwenyewe, napewa na watu wale shabiki zangu wanapendekeza kwamba bwana, kwani usiwe hivi, unaona? Basi kwa hiyo mchango wa watu, kuna rafiki yangu mmoja naona nilikuwa na uhitaji wa kubadili jina kwa sababu nilikuwa na jina mwanzo ambalo linaendana na watu wengine, nikaepuka zile mbona jamaa kama anatembelea nyota zile, si unajua.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na uhitaji, akasema kwa nini usiitwe Navo? Nikamuuliza kwa nini Navo? Akanielezea ile kwamba ni amazing nini, you look like you na. Yes.
Kwa maana hiyo kuna baadhi ya marafiki zako ambao walikushauri na waka.
Yani ni shabiki, mashabiki zangu wale tunaishi nao. Unajua kuna wale shabiki ambao unajuana nao kabisa kwamba toka mwanzo wanakusupport kwa mawazo na nini, lakini kuna wengine ambao wanapokea kazi zetu na wanatukubali. Kwa hiyo kuna mashabiki tunaoishi nao kwenye maisha halisia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hilo Navo ni kwamba rafiki zako au wale watu wako wa karibu zaidi washabiki ndo ambao walitoa kwamba tumia Navo.
Yeah.
Wewe mwenyewe unavyoanza, naamini ulikuwepo una plans kwamba hapa nikianza mziki nitatumia jina langu hili hili. Wewe ulikuwa umefikiria nini kabla ya mashabiki kutoa?
Kiufupi jina nilikopo nimefikiria mimi ni la kupa, yani la kumpa respect mdogo wangu wa mwisho.
Okay.
Unaona? Mdogo wangu wa mwisho anaitwa Benita. Sasa nikopo nimependa sana kujiita Benny Christ, yani Benny Mkristo. Unaona, Benny Christ, lakini ilikopo wakiniuliza maana naelezea vile, lakini kwa kuwa mashabiki walipendekeza hiki kitu, basi nikatamani iwe hivyo.
Lakini huoni kama ndugu zako wengine wangejisikia vibaya endapo wangeona umetumia jina la mdogo wako peke yake, wengine umeacha?
Ni mapenzi, I think, yeah.
Okay, tuachane na hivyo Navo. Sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda na tunaona sayansi na teknolojia inazidi kwenda, baadhi ya watu wanazidi kuibuka, manake inamaanisha wasanii wengi wanakuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa maana hiyo kila mmoja au kila msanii anatamani kuwa the best. Labda utuambie kwamba Navo, wewe kama wewe kabla hujaja kwenye muziki kwamba umejipanga vipi Ili uweze kutuaminisha sisi mashabiki tukaamini kwamba Navoo ndo anaweza kawa the best, kwa sababu kila mmoja saizi anagombania. Hiyo ni gombania goli sasa, si ndio?
Yeah.
Sasa labda wewe unaweza kutuambia umekuja na nini kutushawishi?
Yes. Kwanza naomba tu umma utambue kwamba mtaji wa Navoo kwanza. Mtaji wa Navoo anaamini katika kuandika sana. Na sio kuandika tu, kitu ambacho kikiandika kinaweza kikapokelewa ndio kitanifanya mimi niwe unique na watu wengine.
Sikufahamu. Kumbe kuna mitaji mpaka ya kuandika, nikategemea ungesema ni mitaji ya pesa.
Kwa sababu mfanyabiashara anapoanza kufanya biashara, mtaji wake kwanza ni idea aliyokuwa nayo kichwani, anafanya biashara gani. Unaweza ukawepo na hela mfukoni usijue unaenda kufanya kitu gani. Unaona? Kwa maana hiyo mimi mtaji wangu wa kwanza ninaoamini ni kuandika mashairi mazuri, niwe na akiba ya nyimbo nyingi ambazo zinagusa hisia za watu tofauti. Naamini hicho ndio kitanifanya mimi nionekane unique na watu wengine.
Kwa maana hiyo Navoo nataka kuniambia kwamba si kwamba una kipaji tu cha uimbaji, lakini pia una kipaji cha uandishi, utunzi wa mashairi, upo vizuri sana, si ndio?
Kwa maana kwamba tunapoingia kwenye tasnia ya mziki, kwamba sio kuimba, ni wengi sana wanaoimba, lakini uniqueness inapokuja kutokea ni kwamba unaimba lakini una uwezo pia wa kutengeneza kitu, kwa sababu tunaposema usanii ni creative, kwamba ucreate kitu ambacho jamii itakipokea.
Kitu unachokiimba, si ndio? Okay.
Sasa ukiwepo unaimba, kwa maana hiyo hauja create chochote. Wengi sana wanaimba. Uniqueness ya msanii ni kucreate kitu ambacho jamii itapokea, ione yes, this is unique thing kutoka kwa mtu fulani, na huyu ni Navoo, huyu hapa ni mtu fulani.
Lakini ni ubunifu pia na ni moja ya kitu kizuri sana ambacho ukiangalia wasanii wengi ila kwa kiufupi ni kwamba una kipaji cha pekee, kwa sababu hivyo umetuambia unaimba lakini unatunga mwenyewe. Kuna baadhi ya wasanii naamini wanatungiwa nyimbo lakini yeye anaimba tu, si ndio?
Yeah. Naamini hilo kwa sababu ni wapo hata wasanii wakubwa unakuta ameandikiwa wimbo na anaimba, zipo, lakini namshukuru Mungu kanijalia uwezo wa kucreate na kitu, yani sijategemea kwamba mimi kwa level ambayo bado nipo nayo niweze kupokea wimbo wa kuandikiwa na mtu.
Okay.
Naamini uwezo wangu.
Itafika mahala na mimi nitaomba unitungie wimbo.
Haina shida.
Okay, sawa. Lakini Navoo, hebu tuje upande mwingine kwamba naamini katika swala lako zima la mziki kuna baadhi ya watu, yani namaanisha supporters.
Yes. Ndio.
Si kwamba wanaweza akawa lazima ni wazazi au ndugu zako, lakini naamini kuna watu wengine ambao wanakusupport. Unaweza ukatuambia ni watu gani ambao wameonyesha wanakushika mkono katika kipaji chako cha mziki,
First of all, yani niseme kwanza wazazi wangu ni supporters kwangu kwa sababu gani? Hawajawahi kunipa wazo kwamba basi pambania kipaji chako. Lakini ile issue ya kuamini tu kwamba sio uhuni na kunipa ridhaa ya kwamba fanya unachohisi ni sahihi.
kwamba wanasupport unachokifanya?
Yani ile tu kusema tu fanya unachohisi ni sahihi. Hawajanishauri kwamba basi pambania wala ni, lakini ile tu kuamini kwamba sio uhuni tayari ni support. Kwa sababu kama wakini discourage wao tayari siwezi nikafanya chochote kwa amani. Hao ni supporters wangu wa kwanza. Alafu mbili, yani kuna mtu katika maisha atakuja kukukumbusha kwamba basi wewe unatakiwa ufanye kitu fulani kwa muda fulani. Ni watu wachache sana katika maisha. Kuna brother Lizikia mwenye brand ya RizikiaMedia, ni mtu muhimu sana katika career yangu ya muziki kwa sababu ni mtu aliyekuja katika muda sahihi, japo nilikuwa nimechelewa, lakini akanikumbusha kwamba Navoo, unatakiwa ufanye kitu hiki kwa muda huu upi, unaona? Kwa hiyo ni mtu fulani hivi nilipokuwa ninapelea akanishika mkono kuanzia nilipokomea tukaenda. Ila mchango wake mkubwa ni mawazo ambayo ananipatia kwamba Navoo, sasa hivi natakiwa ufanye kitu fulani.
Ya, na mawazo, kwa sababu akisema anaweza akasema kupatie pesa, lakini anaweza kupatia pesa nyinyi wanamuziki hivyo mkashindwa kufanyia mambo ya muhimu.
Unajua? Mbali na hivyo tu, kwa sababu unaweza ukawepo na kazi hata tatu, lakini masikio ya watu ni tofauti. Akasema lakini huu hapa wimbo huu ukiusukuma huu hapa, tukianzia huu utakuwepo vizuri. Alafu hii production tusifanye tu hivi, tusiwe na pupa. Maana wakati mwingine inaweza kuwa na pupa, lakini ananituliza kwamba tusiwe na pupa, tukatuifanyie production iwe sehemu fulani, then tutulie kwa muda fulani. Ni mawazo ya utu uzima anayonipatia.
Kwa maana hiyo mawazo yanakuwa yanazidi kufungua njia, si ndio?
Ya, kwa maana hiyo ehe. Kwa hiyo Lizikia, brother Lizikia ni mtu anayenishika mkono sana, pamoja na crew yake yote ya RizikiaMedia wananisapoti sana. Naona hata kutafuta baadhi ya show kwamba bwana njoo hapa tumekutafutia kitu hapa, nenda kafanya hivi, inakuwepo inanibeba sana, ni kupitia wao, kwa sababu issue nzima ya usanii ni kuhusu connection. Maana ndio
Okay, na mpaka sasa hivi tangu umeanza ishu yako nzima ya muziki umetoa nyimbo ngapi?
katika kile yangu ya mziki official songs ambazo nimerelease zipo mbili ambazo nimeziachia kabisa kwa umma, wanaishi nazo hadi sasa hivi.
Zipo mbili. Nyimbo ipi na ipi?
Kuna wa kwanza unaitwa Asante.
Wa pili unaitwa Umenikamata.
Umenikamata.
Yeah.
Sasa hapo hapo nikuulize kitu Navo.
Ndio.
Napenda kuelewa, mimi pamoja na watazamaji wangu tunapenda kuelewa kitu kimoja kutoka kwako wewe msanii.
Ndio.
Hebu unaweza ukatuambia ni kwa nini wasanii wengi sana katika suala lenu zima la muziki mmejikita zaidi katika maudhui ya mapenzi, kwamba unadhani wewe kama wewe ukisimama peke yako ukashindwa, au kwamba ukatoa wimbo ambao una maudhui tofauti na mapenzi, kwamba unadhani hautaweza kutoka?
Kwanza nianze kwa kusema hivi, unajua nature ya Watanzania. Unaona, Watanzania ni watu ambao hawataki vitu vigumu hadi sasa hivi.
Lakini pia mnajaribu kutuelezea vitu vilivyopo katika jamii, ndio
Kwa maana kwamba sasa unatakiwa waangalizie kitu ambacho wataishi nacho, yani kisiwasumbue ubongo kufikiria. Unaona? Kwa sababu waliimba akina Feruzi kuhusu ukimwi. Nikisema niimbe ukimwi inatakiwa niumize kichwa, niandike wimbo ambao utakuwepo na content nyingi sana ambazo kuzielewa hadi aumize kichwa kusikiliza.
ambao utaonyesha sababu, madhara yake.
Sababu, madhara, sijui tufanyeje, unaona? Sasa kuepuka hivyo vyote ili kusudi kuwarahisishia mtu yupo tu anahitaji, yani sasa watu majukumu mengi, anahitaji tu kupumzisha ubongo, yani kwa melodies nzuri, unaona? Kwa maana hiyo tunafanya kitu ambacho jamii inahitaji. Kabla ya kufanya kitu uangalie kwamba je, hiki kitu nikikitoa katika jamii nitakipokea vipi?
Kwa maana hiyo Navo, unataka kuniambia wimbo ambao utatoa wewe unahusiana suala zima la mapenzi, kwamba unaweza ukaweka hapo ukakaa wewe na familia yako mkaangalia baba mama,
Issue tunapofanya creative tunaangalia, tunazingatia tu maadili. Unaona, kwa sababu mapenzi ni kitu kilichotawala dunia, hasa katika ulimwengu wetu wa sayansi na teknolojia. Yaani kila kitu kitakachoongelea sana sana ni mapenzi, unaona. Tunaepuka baadhi ya nyanja, unaona, kwa kuzingatia kanuni za nchi, kwa sababu nisije nikajikita kuimba kwenye kuhusu serikali, unaona, alafu nikaonyesha misimamo yangu binafsi. Ni bora niimbe kitu ambacho nahisi jamii itakipokea bila dukuduku yoyote.
kuepukana na hatari.
Ndio hivyo.
Okay, sawa Navo. Hebu labda nikuulize kitu kingine, unaweza ukatuambia katika suala lako la muziki au katika usanii wako ni changamoto zipi ambazo umewahi kutana nazo lakini mpaka hivi sasa bado zinakuchanganya?
Changamoto nilizokumbana nazo, ikopo changamoto moja kubwa kabla ya kuanza rasmi mziki, ikopo ni changamoto ya mimi mwenyewe nafsi yangu kuthubutu. Najua kitu uthubutu kwamba basi ngoja moja kwa moja nianze mziki.
Kwamba unajiuliza niimbe nisiimbe,
Nianzeje? Nikiangalia kuna wengine wanaimba, wakati mwingine napima uzito naona mbona kama ananizidi, unaona?
unaangalia na support.
Zile alafu bado yupo ambapo hastahili kuwa. Kwa hiyo ule uthubutu, lakini ndio maana natoa respect sana kwa bla zangu Rizikia kwa kunikumbusha kwamba wewe ulipo kuna watu wanakutazama, ukifeli na wao ndoto zao zimefeli. Unaona? Yaani wao wamekuamini na wanaamini kupitia wewe kufanikiwa kwako na wao watapata njia.
Kwa maana hiyo supporters imekusukuma wewe mwenyewe ukajipa moyo, si ndio?
Sasa ndo njia sasa nikapata ule uthubutu kutoka kwenye nafsi, Yesu, kumbe natakiwa hiki kipaji nikitendee haki.
Lakini vipi changamoto ambazo umekutana nazo baada tu ya kuingia kwenye muziki?
Changamoto zipo. Changamoto zipo kwa sababu wakati mwingine jamii inaamini ukiwepo msanii unatakiwa uishi maisha ya kisanii, usahau maisha halisia. Ni changamoto moja ambayo nakumbana nayo sana kwamba utapita unasikia ile ni Navo. Yaani ni watu ambao wanakunyoshea vidole, kwa hiyo ukikosea kujikwaa kidogo tu. Sasa ndo inakuja maana ya msanii ni kioo cha jamii. Kwa changamoto ni kwamba tu watu wanatamani wakuone kwenye maisha halisia. Mwingine atasema mbona Navo haishi kama msanii, hajibrandi.
Lakini pia inabidi ujifunze kuwa mvumilivu, kwa sababu si wote watakaokuongelea watakuongelea vizuri.
Ni kweli.
Kuna watu watakunyoshea vidole, wanakutakia mema, wengine
Ndio hivyo tunakumbana. I think hizo ni changamoto ndogo ndogo ambazo tumepewa
za kawaida sana.
skills za maisha kuweza kukumbana na changamoto na kuzitatua changamoto kama hizo hapo. Ila sija experience changamoto nyingine kubwa sana, japo ni mwanzo wa safari, nahisi nitakumbana na changamoto zingine nyingi zaidi.
Okay, pole sana.
Yeah.
Nani role model wako, kwa namaanisha msanii wako ambaye wewe ukimtazama unasema ya huyu ndio mimi nafuata nyayo zake,
Kabla ya mimi mwenyewe kuwepo na role model, kuna watu tu wanasema Navo kama Fobi hivi, Navo kama Belle 9 hivi, Navo mbona kama Bakada Prince.
na wewe unapata moto?
Sasa nikiangalia wale watu kweli, unaona kweli kuna baadhi ya characters ambazo mimi mwenyewe nazipenda kutoka kwao. Kwanza naturally Navo naimba mziki ambao, yani mziki Mziki wenye melodies. Napenda sana kucreate mziki wenye melodies, sio wa ujanja ujanja. Kwa maana hiyo mziki wa melodies nitawaangalia watu kama Alikiba ambao wanaimba, kuna Belle 9, Ben Pol, Beka Ibrozama, kuna Fobi, kuna Rayvanny, yani akina Marioo wengi sana. Kwa hiyo sina statistic kwamba huyu sasa ndo role model wangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nina watu wengi ambao nawafuatilia ili nijifunze vitu vingi zaidi kuliko kuonekana mbona sasa huyu ni Marioo kabisa au huyu mbona ni Belle 9 kabisa. Sasa natamani
Kwa maana hiyo unajifunza kupitia
wengi tofauti tofauti, yani kwamba mtu akinisikiliza mimi ampate Jux, akinisikiliza mimi ampate Ben Pol, akinisikiliza mimi ampate Belle 9 na wengine wengi.
Okay, sawa.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha The Interview Show, leo tulibahatika kuwa na msanii mkubwa sana katika mkoa wetu wa Iringa. Amejaribu kutuelezea na kutufafanulia baadhi ya changamoto, hususan mambo mbalimbali yanayomkumba katika suala lake zima la mziki, lakini pia ametuelezea mambo mbalimbali jinsi anavyoweza kujitahidi awe mtu shujaa, awe the best one katika wasanii wengine waliopo, kwa sababu sasa hivi amejaribu kutueleza kwamba kuna competition kubwa sana ya ushindani katika masuala mazima ya mziki. Labda Navoo, nirudi tena kwako kwa mara nyingine, labda wewe unawaambia nini watazamaji, au mimi unatuambia nini sisi tunaokutazama?
Ndio. Kiufupi sina cha kuongea zaidi. Kwanza nitoe shukrani kwa sababu tangu nimeanza safari yangu nimepokea tunaita presidential reception, yani mapokezi ya kiugeni rasmi fulani hivi.
Kitu ambacho hujawahi kutokea.
Yani kitu ambacho kwa kitegemea inatokea kwamba kazi zangu zimetembea within 2 months. Wimbo wangu wa kwanza una viewers unakaribia 1K, ni audio.
Sana.
Alafu wa pili una 800 na something, kama 890 hivi. Unaona hiyo ni audio. Kwa hiyo na expect kwamba kama nikitoa video itapokelewa hata within 1 month una hata 1.5K viewers au na beyond. Unaona?
Hongera sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa supporters na watu, mtu yeyote anayenisupport. Unajua katika kelele ya kusapotiwa kuna mtu anayekusupport wewe hujui kama anakusupport, lakini wote I appreciate.
Okay, labda turudi tena kwako Navoo.
Ndio.
Katika masuala mazima ya mziki, hasa nyinyi wasanii wa miziki ya kizazi kipya Bongo Flava, kuna suala zima la wasanii kusapotiana, na lakini pia ukiachana kusapotiana, kuna baadhi ya wasanii ambao wanaonekana kwamba wanashindwa kusapoti wenzao.
Yeah.
Labda nikuulize wewe unalichukuliaje hili, au wewe kwako kwa kiwango chako limefikiaje hili?
Kuhusu swala la kusapotiana sisi kama wasanii, kwanza kuna vitu viwili vya kuzingatia. Unajua kila mtu ana roho yake, unaona, na mitazamo yake juu ya kitu fulani, kwamba unapojenga roho ya upinzani, na kuna roho ya upinzani na roho ya ushindani. Unapojenga roho ya upinzani, kwa maana kwamba hutakuwepo na ashki ya kumsupport mwenzako, lakini ukijenga roho ya ushindani ni kwamba yes, mwenzangu kafanya kitu hiki kizuri, kwa na mimi takiwa nimsupport, then after na mimi nifanye kitu kizuri zaidi ya yeye. Hapo ni ushindani.
Kwa maana hiyo unataka tuambie wewe una roho ya nini?
Na mimi nina roho ya ushindani.
Unajitetea.
Hapana, ni reality.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa umetuambia kwamba na wewe ni mmoja kati ya kusapoti wasanii wenzio, si ndio?
Yeah.
Sasa kuna mistari nataka nikusomee hapa, then utaniambia hii mistari ameimba nani na katika wimbo gani.
Sawa.
Naanza kama najikosea, nawaza kurudi na kuendelea, moto wa mapenzi ndo unanikolea, nikikuona unazidi chochea.
Naanza kama najikosea, nawaza kurudi na kuendelea, moto mapenzi ndo nakolea, nikikona tunazidi chochea. Ni wimbo wa Lord Music unaitwa Na Kukubali.
Okay, nakukubali.
Yeah.
Kwa maana hiyo nataka utuambie wewe ni unamsupport zaidi Lol Music.
Mbali na kumsupport, mimi ni shabiki yake kwa sababu anafanya kazi nzuri.
Kwa nini unamshabikia zaidi Lol Music?
Ni mtu aliyepiga hatua kuliko mimi, alafu pia ni mtu najifunza vitu kutoka kwake, kwa sababu kwamba kwa nini yeye kafanikiwa amefika pale.
So he is your role model, isn't it?
In some extent, kwa sababu mtu tu ukipenda anachokifanya na ukatamani ujifunze baadhi ya vitu kutoka kwake. Unaona?
Okay.
Unajua kuna ule ugumu kwamba yani ujifanye wewe kama Hupendi lakini nafsi yako inapenda. Yani hicho ndo kitu siwezi kupretend kwamba bwana simkubali, lakini roho yangu inanisuta, mbona una ya ndo hivyo.
Okay, hongera sana Navooh.
Asante.
Labda hebu tuambie vipi kipindi chetu cha The Interview Show unakionaje?
Kwanza nipende kutoa shukrani zangu kwa kunikaribisha katika kipindi hiki hapa. Naona kwa sababu ni kipindi ambacho kimelenga sasa kutukuta sisi underrated artists, yani wasanii ambao tupo mtaani hatujulikani, tupe nafasi na sisi kufika jamii tuone, itambue tupo, kwamba I think kupitia hii kuna mtu huyu ni Navooh, hebu ngoja nikaangalie kazi zake. Unaona, kwa kwamba ni umma wa Watanzania wengi wataniona. Kwanza nahisi faraja sana na shukrani zangu za dhati nizirudishe kwenu kama RizikiaMedia.
Asante sana Navooh. Basi nami pia nipende kukushukuru sana. Karibu sana kwa mara nyingine, kwa sababu naamini kuna baadhi ya wasanii wao wanakuja hapa, lakini siku nyingine ukimwambia oh bwana nataka kufanya interview na wewe, anaweza kakataa kwa sababu anajua siku ile niliulizwa maswali hivyo, kwa hiyo naogopa.
Yeah.
Kwa hiyo nawe karibu sana, tunakushukuru sana.
Shukrani, shukrani. Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Mkinihitaji muda wowote nakuja. Na sio kunihitaji nini, mimi ndo nitakuwepo nahitaji kuja.
Okay, karibu.
Yaani nitawasumbua.
Okay, sawa.
Shukrani sana.
Lakini Navooh, kabla sijamalizia, katika kipindi chetu cha The Interview Show huwa tunakuwa tunamalizia kwa wale baadhi ya wasanii wanaokuja hapo, huwa tunamalizia kwa baadhi ya maswali, lakini maswali yetu huwa yanaenda katika sehemu yani maswali yetu huwa yanataka jibu yes or no, na I mean kwamba nadhani umenielewa.
Yes. Yeah, sawa. Ndio.
Okay, kwa maana hiyo na wewe nitahitaji unijibu kama nitakavyokuuliza kwamba nataka jibu moja, yes or no.
Sawa sawa.
Okay, Navooh, labda nikuulize, umeoa?
No.
Sitapenda utudanganye.
No.
Una mtoto?
No.
Unaweza ukawa ulikuwa naye nyuma, lakini hapa unatukatalia, unatuambia kwa sababu unatuambia kwamba hujaoa.
Siwezi nikakana damu. Kwa hiyo msema kwamba nina mtoto, ningekuwepo naye siwezi kumkana mbele ya media.
Okay, kwa maana hiyo una mtoto, si ndio?
Yeah. Yes.
Navooh, unadhani wewe ni msanii bora?
Ndio.
Kwa nini unaamini wewe ni msanii bora? Wakati nimekwambia kuna baadhi ya wasanii sasa hivi naona wanaibuka wa kizazi kipya. Vipi?
Tunaamini kwamba unaweza ukawa bora hata usipowini. Yaani kwamba
Okay, kwa maana hiyo unajiamini mwenyewe.
mimi na appreciate ninachokifanya japo hakijapata nafasi ya kusikika kwa mawanda mapana. Unaona? Kwa maana hiyo najiamini mimi ni bora. Unaona? Yeah.
Okay, sawa. Navooh, nikuulize swali lingine. Umewahi kusaliti?
Yes.
Kwa nini? Okay, tuachane na hayo. Hizo ni siri zako. Navooh, umewahi nyoa kipara?
Kipara, yes. Shawahi.
Ilikuwaje mpaka ikafika mahali ukanyoa kipara, au kwamba ndio mlienda zile jeshini inafika au hata huko hujaisikia?
Amna. Jeshi sijawahi kwenda, lakini ni harakati tu za mtaani zilinibidi nifanye kunyoa kipara. Ni mara moja nilishawahi kufanya. Tukiachana zile za utotoni unafanyiwa kulingana na mahitaji ya wazazi zichelewe kuota, lakini kwa mimi mwenyewe tena I think ilikuwa ni baada ya kidato cha sita nilinyoa kipara. Yeah.
Okay, sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha The Interview Show, tulikuwepo na msanii wetu Navooh Rhymes ambaye amejaribu kutuelezea na kutufafanulia baadhi ya mambo ambayo yanamhusu yeye hususani katika suala lake zima la muziki. Labda nirudi tena kwa mara nyingine Navooh, labda unaweza ukatuambia tunaweza tukakupataje kupitia mitandao ya kijamii?
Oh, kwa kunipata kupitia mitandao ya kijamii, first of all, ukitaka kustream YouTube, andika Navooh TZ, N A V O H T Z.
Navooh.
Yeah. Kwa maana gani? Kwamba natumia jina la Navooh Rhymes, lakini social networks natumia Navooh TZ, pia Instagram vile vile. Kwa sababu gani? Muziki wetu unasikilizwa na watu wenye career tofauti, wenye elimu tofauti. Kuna rafiki yangu yupo mtaani kule, ukimwambia spelling za rhymes hawezi akaziandika. Ili kunipata vyepesi, nikaona nifupishe kwa social networks nitumie Navooh TZ.
Okay, sawa.
Yeah.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha The Interview Show, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Sasa basi, wewe unaitazama kipindi hiki, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare au kulike kupitia RizikiaMedia. Lakini pia unaweza ukanifollow kupitia oresta_tz kupitia mitandao ya kijamii. Asanteni sana, see next time.